Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia ripoti zetu za kamati hizi mbili na specifically nataka nichangie ripoti ya kamati ya utawala na serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, ukurasa wa 11 wa taarifa iliyowasilishwa na mwenyekiti wetu wa kamati hii unaongelea habari ya utekelezaji wa miradi ya kimkakati katika halmashauri nchini. Wanasema bunge limeazimia kupitia upya miongozo ya namna ya kutekeleza miradi hii, na kwamba kamati imejulishwa na serikali kwamba serikali tayari imeshafanya mpango wa kushirikiana na UNCDF kwa ajili ya kuandaa mipango hiyo mipya ili miradi hii iweze kutekelezeka fairly. Mheshimiwa Spika, miradi hii ya kimkakati ni kielelezo kinachoishi, kinachoonyesha namna gani kama taifa hatuko sawa katika ugawaji wa rasilimali za nchi yetu. Miradi hii ya kimkakati ni kielelezo kinachoishi kinachoonyesha kwamba kama taifa hatuko sawa katika ugawaji wa rasilimali zetu. Nitaelezea Mheshimiwa Spika. Ukiangalia miradi hii ya kimkakati Mheshimiwa Spika, sharti lake kubwa la kwanza ilikuwa ni halmashauri itenge fedha halafu ipeleke andiko. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jinsi halmashauri zetu zinavyotofautiana kimapato, mathalan unapozungumzia halmashauri ya Handeni mjini, own source yetu hata milioni 700 haifiki. Tutaigawaje hiyo fedha mpaka tupate fedha ya kuwekesha ili serikali ije kutuunga mkono kupata mradi wa kimkakati? Hiyo ndio kusema wale giants wote wataendelea kupata miradi hii, alafu sisi ambao sio giants tutaendelea kukosa miradi hii. Tunatengeneza taifa ambalo linawapendelea wengine na kuwatweza wengine, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo nilikuwa naiomba sana serikali, huu mwongozo wanaouandaa, kwanza pana kitu cha ajabu sana. Mimi nilifikiri kwamba mwongozo wa namna ya kugawanya miradi hii wizara tu ingeweza kufanya, kwa maana serikali tu inaweza kufanya. Yaani sisi kuandaa mwongozo wa wapi mradi uende mpaka tulete UNCDF. Yaani ndio serikali mmefikia hapo. Yaani kwamba ninyi hamwezi kufikiria kabisa namna gani tugawanye fairly mpaka tulete hawa. Kwa sababu jinsi ilivyo Mheshimiwa Spika, unavyogawanya kwa kupeleka kwenye miji mikubwa peke yake unasababisha vijana wetu kutoka Handeni na maeneo mengine ya Tanzania wahame kwenda kwenye hii miji mikubwa. Unaenda kusababisha mrundikano pale, watoto wetu wanatafuta ajira pale, vijana wetu wamejaa Dar es Salaam, wamejaa Arusha, wamejaa Mwanza, wametoka kwenye vijiji huko kwa sababu hatupeleki miradi hii. Nitaongelea kwa pamoja na mradi huu wa TACTIC, maana ni yote ni miradi inayokwenda sambamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu wa TACTIC unatupa master plan kwenye mradi, unatupa barabara, unatupa soko na unatupa stendi. Cha kushangaza, hii miji inayosema ni giants na inayopewa hii miradi ya kimkakati ndio hii hii tena ambayo ipo kwenye TACTIC na imepewa kipaumbele ya kwanza. Yaani kule kwenye mradi wa kimkakati mliwajengea soko, halafu mmeweka tena kwenye TACTIC na ambako nako watapata soko. Halafu unaacha miji kama Bunda inashangaa shangaa, Handeni mjini tunashangaa shangaa, Ifakara tupo tupo tu, Kondoa, Mafinga, Makambako. Tunatengeneza Tanzania gani hiyo ya kujenga Dar es Salaam kila siku? Lazima tufike mahala rasilimali za nchi yetu tuzigawe kwa usawia. Mheshimiwa Mwenyekiti, na hili ni waombe wenzetu wa TAMISEMI wakae na watu wa Wizara ya Fedha. Kaeni na watu wa Wizara ya Fedha. Kama fedha hizi za tulizonazo zetu za mapato ya ndani na hizi tulizokopa World Bank hazitoshi kuendeleza miji yetu, kaeni na Wizara ya Fedha ili twende tukatatue tatizo hili kwa kutumia sera za kikodi. Sera za kikodi. Hivi nani hapa anaweza akasimama aniambie eti mbuga ya Katavi sio bora kuliko Serengeti? Katavi iko vile leo ni kwa sababu miundombinu iko mibovu tu pale.
Kwa nini hatugawanyi rasilimali hizi kwa kufuata huo uhalisia? Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali na hususan TAMISEMI waachane na hii habari ya kuzunguka nchi nzima eti wanatambua vyanzo vya mapato. Sasa ukienda Handeni unatambua vyanzo vya mapato, utakuta sisi ni mnada tu pale. Kila siku sisi ni mnada.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kutengenezwe district economic profiles kwa nchi nzima
Mheshimiwa Nhamanilo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Isaac Kamwelwe.
ambazo zitaonyesha.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi niweze kumpa taarifa mzungumzaji anayeendelea kwamba mwongozo wa bajeti ya mwaka ujao wa fedha, TAMISEMI wameelekeza halmashauri zinazokusanya mapato chini ya bilioni 1 kwenye mapato yake zitenge 20% tu ya maendeleo, lakini zile ambazo zinapata zaidi ya bilioni 5 zinatenga asilimia zaidi ya 50 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kwa hiyo unachozungumza kama Handeni milioni 700, 20% tu zitaingia kwenye maendeleo, lakini zingine zote ziingie kwenye OC.
Mheshimiwa Nhamanilo, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, na mheshimu sana mzee wangu. Kama amenisaidia nashukuru sana. Unajua nina moto hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nimepokea taarifa mheshimiwa. Nimepokea taarifa.
Mheshimiwa Ruben, unaipokea taarifa ya Mheshimiwa Isaac Kamwelwe?
Ninaipokea taarifa. Ninaipokea taarifa Mheshimiwa Spika. Ninachokisema tusiwe waumini wa vyanzo vya mapato. Tunachotakiwa ni kutengeneza district economic profiles na sio hizi ambazo mmeweka kwenye website eti district economic profile inaongelea tu watu eti kuna watu idadi kadhaa idadi kadhaa. Tengenezeni district profile ambazo zinaangalia potentials za eneo husika ili mjue ni mradi gani mkiwapelekea mnawaboost. Mnawaboost. Tunacho chuo cha mipango, Mheshimiwa Waziri wa Fedha upo. Chuo hicho mnacho wenyewe. Kwa nini hamkitumii kupanga? Kwa nini hamkitumii kutengeneza hizi district profile kwa ajili ya kuangalia potentials za uchumi wa kila eneo ili tupeleke fedha maeneo hayo kwenye miradi ya kimkakati tukaboost eneo lile? Mheshimiwa Mwenyekiti, natamani sana na nashauri kwenye maazimio yetu tuongezee azimio. Ikiwa tu hii miradi ya kimkakati ambayo serikali imekuwa ikiendesha miaka yote hawakuwa hata na mwongozo mpaka leo. Je, na yenyewe ni ya bilioni kama 200 na kitu, bilioni 200 na kitu. Je, itakuwaje kwenye huu mradi mkubwa wa TACTIC ambao ni wa karibu bilioni 600? Wanauendeshaje? Ile tu ya kujenga soko stendi hapa na pale hawakuwa hata na mwongozo. Huu mkubwa, nani aliyewaambia kwamba hii first tier inatakiwa iwe hii miji na kwa nini sio hii Handeni na sehemu nyingine? Tuweke azimio la kwamba mradi huu wa TACTIC, Mheshimiwa Spika, ukapitiwe upya, upitiwe upya na upangwe kulingana na namna ambavyo halmashauri zipo zinazohitaji kusaidika kwa uharaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, la mwisho ambalo ningependa nimalizie
Sekunde 30, malizia.
ni hapo hapo kwenye kuangalia sera za kikodi kulingana na eneo husika. Kwa mfano, sisi Tanga tunalima mkonge katani. Kwa nini isiwekwe sera ya kikodi kuliendeleza eneo la Tanga kwenye uzalishaji wa mkonge? Mathalani, mwekezaji yeyote atakayewekeza Tanga ndani ya miaka hii 20 hatatozwa corporate tax. Ni mfano tu, si watu wote wataenda kuflock huko. Kwa mfano, Katavi unasema mwekezaji yeyote atakayejenga hoteli, corporate tax yake tutamtoza 5, si watu watapeleka mahoteli huko? Mheshimiwa Spika, kama watu wa serikali wamechoka kufikiria, wapishe hizo siti wakalie watu wengine wafikirie. Baada ya kuwasema, nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi.
Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala atafuatiwa na Mheshimiwa Kasalali Emmanuel Mageni. Mheshimiwa Samuel Kadai Hhayuma ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia wasaa na mimi wa kuweza kutoa mchango wangu kwenye hizi kamati zetu mbili, usemi lakini na huduma. Na Mheshimiwa Spika, niwashukuru pia na niwapongeze kamati Kwa kazi kubwa walioifanya hususan TAMISEMI kuwasemea wanajiji la Dodoma. Mheshimiwa Spika, wakati tunapata uhuru, ardhi ya manispaa ya Dodoma au ya halmashauri wakati huo ya Dodoma ilikuwa chini ya wanadodoma. Lakini mnamo mwaka 73 serikali ikaamua kuiweka ardhi yetu chini ya ustawishaji wa makao makuu CDA, ili Dodoma kama makao makuu ya nchi iweze kupangwa na kupangika ili ifanane na miji mingine duniani. Mheshimiwa Spika, CDA ikaishi takriban miaka 43 kuanzia mwaka 73 mpaka 2016 ambapo hayati Magufuli aliamua kuivunja CDA. Na ilivunjwa, Mheshimiwa Spika, kwa sababu CDA hawakuweza kufanya kazi ya kupanga mji, badala yake walikuwa ni chanzo cha migogoro kwa wanadodoma. Tukaivunja, ikavunjwa CDA. Mheshimiwa Spika, matarajio ya wanadodoma ilikuwa baada ya kuondolewa CDA, ardhi yao imerudi halmashauri, kwamba wanadodoma sasa watakwenda kumiliki ardhi yao na migogoro itakwenda kuisha. Kwa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Spika, hivi tunavyozungumza, wananchi leo wa Dodoma wanasema ni afadhali ya CDA kuliko ardhi ilivyorudi kwenye jiji la Dodoma. Mheshimiwa Spika, na hawa watumishi baadhi baada ya CDA kuvunjwa, baadhi walipelekwa kwenye halmashauri zingine, baadhi wamebaki ndani ya jiji la Dodoma kwenye kitengo cha ardhi. Na Mheshimiwa Spika, mkurugenzi leo wa Dodoma ndiye aliyekuwa afisa mipango ndani ya CDA. Leo ni mkurugenzi wa jiji la Dodoma, anafahamu vizuri swala la migogoro. Leo tuna hati, Mheshimiwa Spika, wananchi kiwanja kimoja kina hati zaidi ya 3. Wale wenye fedha, wenye mabavu ndio wanaoweza kumiliki ardhi leo kwenye jiji la Dodoma. Wale wanyonge hawawezi kumiliki ardhi. Lakini Mheshimiwa Spika, sio hiyo tu. Kwenye ushirikishwaji wa upangaji ama wa upimaji wa ardhi, Mheshimiwa Spika, makubaliano yalikuwa ardhi yako ukionyesha unatoa 10% kwa ajili ya barabara, 30% wanachukua jiji, 70% unapewa mwananchi. Haifanyiki hivyo, Mheshimiwa Spika. Na wale wengine ambao wana viwanja vidogo vidogo wanaunganishwa hapo, baadaye wakija kuhoji viwanja vyao viko wapi, wanaambiwa kimeliwa na barabara, kwa hiyo huna kiwanja. Hayo ni mateso wanaopitia watu wa jiji la Dodoma. Mheshimiwa Spika, hiki kitu kinaumiza sana. Tuna wajane, tuna wagane, tuna watoto yatima wako hapa ambao leo wananyimwa ardhi yao kwa sababu ya Watanzania wenzetu ambao tumewapa nafasi waweze kuwasaidia na wao watoke kwenye wimbi la maskini walionalo. Wao wako wanahatamia ile ardhi, wanaitumia wanavyoitaka. Mheshimiwa Spika, kamati imesema kwamba watu wachukuliwe hatua kuhusiana na swala zima la kwenye swala zima la migogoro ya ardhi Dodoma. Mheshimiwa Spika, naomba niongezee hawa watu ambao walikuwepo tangu CDA na mpaka leo bado wako pale ofisini, wapaki magari yao pembeni, uchunguzi upite wakiwa wao wako pembeni, ili tujue shida iko wapi Dodoma, kwa nini Dodoma na sio sehemu nyingine. Mheshimiwa Spika, naomba nihame kwenye swala zima la Dodoma. Naomba niende kwenye swala zima la elimu. Mheshimiwa Spika, tunashukuru serikali kwa kutuongezea madarasa kwenye shule zetu mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Spika, wakati tunaomba haya madarasa, wakati mwingine na sisi huku vijijini ama kwenye maeneo yetu tunakuwa tunaendelea kuwaza tufanye nini ili watoto wetu waweze kupata elimu yenye mazingira rafiki. Mheshimiwa Spika, tuna changamoto moja halmashauri ya wilaya ya Chemba. Tulipewa shilingi milioni 140 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 7 shule ya sekondari Mrijo. Mheshimiwa Spika, kata ya Mrijo ina vijiji 7. Vijiji vitatu mwanafunzi anatakiwa kutembea zaidi ya kilomita 60 kwenda na kurudi. Wananchi wakaamua kujihamasisha waweze kutoa kijiji ambacho kilichopo katikati, wajenge, waanzishe pale shule ili waweze kujenga shule nyingine ya sekondari. Waache shule mama ya Mrijo, waje kwenye shule, wajenge shule nyingine Pacha ya Mrijo ambayo itakuwa inaitwa Mrijo Juu. Sasa Mheshimiwa Spika, tukawaomba na wananchi wakajitolea, wamefyatua tofali, wamesomba mchanga, wamesomba mawe.
Sekunde 30, malizia.
Mheshimiwa Spika, tukawaomba TAMISEMI haya madarasa 7 badala ya kupelekwa pale Mrijo chini ambako tuna madarasa 24, tunaomba tuyalete huku Mrijo Juu ili wanafunzi wetu ambao wanatembea zaidi ya kilomita 60 kwenda na kurudi tuwapunguzie huo umbali ili waweze kusoma katika mazingira rafiki. Lakini Mheshimiwa Spika, TAMISEMI hawajaweza kutuelewa hilo.
Haya, asante sana.
Kwa hiyo niombe sana, hembu watuone kwenye jicho hilo. Kutembea kilomita 60 ni mtoto wa Mbugengani anayeweza kutembea kilomita 60 kwenda na kurudi, alafu sisi tunawanyima wananchi wetu kwa kodi zao wao wenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe sana TAMISEMI kwenye swala hili waweze kuliangalia vizuri na kushukuru kwa wakati.
Asante sana.